Kiasi hicho cha Tanzania shillings milioni 9, I mean milioni 9,720,000 ambayo ni sawa na dola 4,500 ambayo ndio gharama ya kwenda hija. Na ndio maana hata Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu wakati anazungumza hapa alisema kwamba kama kuna malipo yalifanyika BAKWATA mkoa wa Mwanza kiasi cha shilingi milioni 5 ambayo inadaiwa, ilikuwa ni gharama ya nini tena wakati kiwango kilishatimia milioni 9,720,000 ilishatimia kwa ajili ya safari ya hija. Kwa hiyo risiti ni hii hapa ambayo inathibitisha kwamba malipo yaliyofanyika, huyu bwana aliandikiwa risiti na hii ni nakala yake. Lakini kama alivyoeleza mwenyekiti wa halmashauri kuu kwamba baadaye yalitokea maombi ya kurejeshiwa fedha na sababu zikaelezwa kwamba kwa nini fedha ikishalipwa kwa ajili ya safari ya hija hairuhusiwi, kwa sababu katika fomu imeweka wazi, yule mjazaji wa fomu chini atakuta masharti ambayo yanamueleza kabisa kwamba fedha zikishalipwa basi haziruhusiwi tena kurejeshwa. Lakini sisi tuna save jamii ya Waislamu na tunazingatia wakati mwingine zinapowekwa kanuni, hata katika Qur'ani iko milango ya dharura. Basi kwa kuzingatia dharura hiyo hiyo tuliona ni vyema pia kumrejeshea mzee wetu fedha hiyo. Kwa ile akaunti ambayo imetajwa kwamba fedha ilirudishwa, slip ile ya deposit kwamba fedha ilikuwa deposited ni hii hapa. Nafikiri mnaweza mkaona vizuri kwamba kiasi cha shilingi milioni 5 hii hapa ilirejeshwa kwa ajili ya mzee wetu, na makusudio ni yale yale kwamba anarejeshiwa mzee ili akafanye matibabu, na baada ya kuwa anaweza kama amerecover, anaweza akafanya jitihada nyingine kuitafuta hiyo fedha akairejesha tena, ili kusudio lake la ile ile safari au yule ambaye alimkusudia kumpeleka safari ya hija aweze kusafiri tena kwenda hija. Ingawa tunayo pia wakati mwingine malalamiko ya watu kama hao ambao wakati mwingine wanasaidia watu kwa makusudio ya safari ya kwenda hija, alafu katikati kunatokea yule mtu alikuwa anasaidiwa kutaka kuzitumia zile fedha nje na makusudio ya yule aliyemsaidia safari ya hija. Kwa hiyo yako malalamiko pia kwa wale ambao wanataka kuwasaidia watu kwenda hija, wanatuletea kwamba inakuweje mimi nimlipia huyu mtu kwa ajili ya safari ya hija, alafu tena huyu mtu anakuja kinyume nyume kutaka kuomba zile fedha kwa ajili ya kufanya misuse ya zile fedha, yani kuzitumia nje na makusudio ambayo yalikuwa yametolewa. Kwa hiyo na barua ambayo aliandika yeye ni hii hapa ambayo inaonekana ni barua ya tarehe 26 mwezi wa 3, lakini sisi kwetu BAKWATA makao makuu imepokelewa hii hapa, imepokelewa tarehe 26 mwezi wa 8 2020. Na hapo hapo baada ya hapo pia alijibiwa huyu bwana barua yake siku 4 tu baadaye, ambayo ni tarehe 31 mwezi wa 8 alijibiwa kwa barua hii hapa. Kwa hiyo kama alivyoeleza mheshimiwa mwenyekiti hapa kwamba sioni kama ni busara sana pale inapotokea kwamba kuna jambo ambalo halijaenda sawa, badala ya kutumia vyombo hivi vya habari au mitandao hii ya kijamii na nini kuzungumza humu, wakati mwingine katika hoja ambazo haziko sawa sawa, ni vyema kufika barazani na tukapeana ufafanuzi ambao utakuwa sahihi zaidi. Lakini pia ametakiwa na BAKWATA mkoa wa Mwanza haswa kwa madai yale kadhaa ambao wameweza kuyatoa kule, lakini pia na sisi kurugenzi ya hija kwamba huo yale madai ambayo ameyatoa yeye kwamba mkoa wa Mwanza, shehe wa mkoa wa Mwanza kuna fedha kiasi cha milioni 5 ambazo ziliingizwa kwenye akaunti, wamemtaka amepewa siku 14 aweze kudhibitisha. Baada ya pale taratibu nyingine za kufungua mashtaka hayo kwa ajili ya madai hayo ambayo sio ya ukweli yataendelea kwa kutumia wanasheria wetu. Asanteni sana. Naitwa Mwenda Saidi Mwenda, ni naibu katibu mkuu BAKWATA Taifa.